Lakini mara baada ya kuweza kuteuliwa jana usiku kuwa kocha mkuu wa timu ya TOTTENHAM Hotspur Jose Mourinho, katika dayari yake kuna vitu ambavyo ameweza kuvinoti kwamba atavifanyia kazi. Cha kwanza kabisa ni dabi ambayo itapigwa Novemba 23. TOTTENHAM Hotspur watakuwa wakicheza dhidi ya West Ham ambao wote hao wanatokea London. TOTTENHAM wanatokea kaskazini mwa London na pia West Ham pia wanatokea hapo hapo London. Kwa hiyo hii ni dabi ambayo Jose Mourinho ni mchezo ambao unamfuatia, atatamani kuweza kushinda katika huu mchezo kutokana na mchezo mkubwa sana kule jijini London na duniani kwa ujumla. Lakini kitu cha pili ambacho ameweza kukinoti katika dayari yake ni katika michuano ya UEFA Champions League siku ya Jumanne Novemba 26 TOTTENHAM watakuwa wakicheza na Olympiacos katika michuano ya UEFA Champions League. Na TOTTENHAM katika UEFA Champions League amekuwa hawana mwenendo mzuri, kwa hiyo ni jambo ambalo pia anataka kulifanyia kazi ili aweze kufika mbali. Tutakumbuka katika msimu wa mwaka jana Mauricio Pochettino alifanikisha TOTTENHAM kuweza kufika fainali ya UEFA Champions League na akaweza kupoteza dhidi ya Liverpool. Lakini kitu kingine ambacho ameweza kukinoti Jumanne siku ya Desemba 4 ambayo itakuwa ni siku ya Jumanne katika uwanja wa Old Trafford, Jose Mourinho atarudi tena. Atarudi akiwa na TOTTENHAM Hotspur, atakuwa akicheza dhidi ya Manchester United ambayo ni timu ambayo iliweza kumtimua kazi na akakaa kwa muda wa mwaka mmoja bila kazi, na atarejea tena kuweza kucheza na waajiri wake wa zamani, bonge moja la mechi hilo. Lakini kitu kingine ambacho ameweza kukinoti na ataweza kuifanyia kazi ni kurudi tena kuweza kuchuana na Chelsea ambayo itakuwa ni Desemba 22 siku ya Jumapili. TOTTENHAM watasafiri katika uwanja wa Old Trafford kuweza kuikabili Chelsea. Jose Mourinho alishakuwa kocha mkuu wa timu ya Chelsea, kwa hiyo anarudi tena kuwepo pale. Lakini kitu kingine ni ataenda kukutana na Pep Guardiola. Mchezo utachezwa siku ya Februari 1 mwaka 2020, kwamba Pep Guardiola utakumbuka alikuwa akichuana katika La Liga kule Hispania, Jose Mourinho akiwa katika klabu ya Real Madrid, lakini Pep Guardiola akiwa katika klabu ya Barcelona. Kwa hiyo watakwenda kukutana tena katika ligi nyingine, siku nyingine tofauti na walivyokuwa kule Hispania, wakiweza kuchuana pia akiwa katika vilabu vikubwa vya Uingereza, nazungumzia TOTTENHAM pamoja na Manchester City. Hayo ndio mambo ambayo Jose Mourinho ameweza kuyanoti katika dayari yake na atafanyia kazi. Fidia itakayolipwa na TOTTENHAM kwa kumfuta kazi Pochettino na wafanyakazi wake huenda ikafikia euro milioni 19.6. Pochettino alifutwa kazi kufuatia malumbano kati yake na wachezaji katika chumba cha kubadilishia nguo, hali ambayo ilifikia kiwango cha kuathiri utekelezaji wake ndani ya klabu hiyo.